Haja kurudisha jeshi la kujenga taifa JKT kwa vijana.
Mimi kwa bahati nzuri nishapita huko,
Unaona?
ila kwa mimi kama mimi, yani sikuona sababu zozote zile za kurudisha jeshi la JKT, maana jeshi la JKT ni jeshi la kujenga taifa. Sasa sijaona taifa ambalo lilikuwa limejenga JKT. Laiti kama ningeliona taifa lilojenga JKT, basi ningesema ni kweli inawezekana likarudi. Lakini JKT ninavyolifahamu mimi ni jeshi ambalo lile la ufundi ndio JKT.
Haya mama, National Service au kwenda jeshi zamani ilikuwa ni nini? Kuelezea tu kidogo.
Zamani ulikuwa utaratibu mzuri, vijana wote walikuwa wanatakiwa waende JKT, hata kama ukisoma kutoka hapo upite JKT, baadaye ndio utaenda kazini. Ulikuwa utaratibu mzuri, sababu watu walikuwa wanakuwa nani, wanakuwa vijana wako imara na mafunzo yao walikuwa wanapata ilikuwa vizuri sana. Kwa hiyo mimi kama serikali inarudisha, naona ni vizuri sana irudishe.
JKT ni kwamba ni sehemu ambapo vijana walikuwa tukimaliza masomo unaenda pale kwenda kuchukua kujiongezea angalau ukakamavu fulani,
Mafunzo.
mafunzo ya ukakamavu. Na ndio maana mpaka sasa hivi wale ambao vijana wengi waliotoka shuleni na kwenda kufanya kazi hawaogopi hata kufanya kitu ambacho cha ajabu kama kuchakachua nini, wizi, wizi.
Wizi.
Lakini wa asilimia kubwa ya vijana waliopita JKT walijengewa future ya kuweza kufanya kazi kwa nidhamu.
Huo ukakamavu mzee, naomba nipe kidokozi kidogo. Walikuwa wanafanya vitu gani ambavyo mpaka unakakamaa?
Kule kwanza unaenda kufundishwa nidhamu ya kufanya kazi, sawa, na kazi unaifanya kweli, ukaona kweli sasa hapa ndio kazi. Ukija kuingia kuwa kwenye ajira unakuwa umeshakuwa umekomaa,
Safi.
na vitu vingi ulikuwa unaogopa kutoka na ule ukakamavu uliofundishwa.
Kuna siku nilipanda gari nikasikia makonda na madereva wanalalamika kwamba hao matrafiki wanatuonea sana, lakini kuna mzee mmoja nadhani amepitia JKT akasema hawa sio kwamba wanaonewa, huko walipotoka huko wamefundishwa kwamba wanatakiwa wafanye kazi, sio kumuonea mtu unaniliu huruma kwamba na taifa litaenda. Kwa hiyo mtu anatakiwa yani kule anakoenda anafundishwa uzalendo, ukakamavu na uchapaji kazi. Kwa hiyo kule ile ni muhimu sana, na serikali ilivyoifuta sijui kwa nini, lakini ile ni muhimu.
Kwa hiyo sasa hivi wanafikiria labda kurudisha, wewe ukimaliza form 4 uko tayari kwenda jeshi kidogo kama miezi 9 au mwaka.
Ile ikirudishwa ni lazima, kwa sababu kwanza katika nchi nyingine ni lazima yani. Ukifikisha umri wa miaka 18 watu wanaenda.
Wewe ungependelea kwenda?
Mimi ningeenda kwa sababu kule unafundishwa uzalendo, alafu unafundishwa na kukabiliana na majanga mbalimbali.
Safi.
Mfano hapa ikitokea vita, watu ambao hawajaenda watakuwa.
Yaani dogo umetoa jibu utadhani wewe ndio, yaani utadhani yaani katoa jibu kuliko hata wengine wakubwa ambao wanasema nani hawajawahi kusikia.
Ambao tuko wengi sana sana.
Kiumuhimu kwanza inabidi irudishwe. Alafu na ninachotoa ushauri kwa vijana wenzangu, endapo ikirudishwa lazima mwende mkajiunge ili muweze kuwa wakakamavu. Mkifika mitaani humu tunakomaa, kazi yoyote unapiga, sio unakuwa lele mama lele mama, unataka kuwa sharabalo wakati uwezo wa kufanya kazi ya nguvu huna, ila kule ukienda una uwezo wa kufunzwa mafunzo mazuri, ukawa mkakamavu, ukaweza kufanya kazi yoyote.
Kwa wewe hujapita?
Mimi hapa nimepita mgambo, sawa,
Umepita JKT?
Gambo ndio yale yale, safi.
Oh.
ni yale yale.
Kwa hiyo wewe sio sleki wala lele mama nini nini.
Mimi niko
Fit.
Wewe
gangari.
Kwa faida tu ya Watanzania ambao wafahamu JKT au kitu wanasikia National Service au zamani watu kumaliza form 4 kabla kuingia chuo na kazini wakuwa wanaenda, ni mafunzo ya kijeshi ambapo wananchi walikuwa wanaenda wakimaliza sekondari, ambapo vijana wanafundishwa vitu vingi, mbinu za kijeshi, wanafundishwa mazoezi, wanafundishwa stamina,
discipline.
na faida zake wanasema ni kujenga umoja na mshikamano baina yao tu, mengine
Kujenga moyo wa uzalendo,
kujenga nidhamu na heshima,
kujenga ukakamavu na uwajibikaji
kujenga moyo wa uvumilivu. Vijana siku hizi inasemekana hawana moyo wa uvumilivu, wanajiita wa .com, kwa hiyo hawana mbinu na wengi ni wazembe.
kabisa.
Kwa hiyo anasema ukifika pale unajifunza uvumilivu. Unataka kufika pale siku ya kwanza unaambiwa tembea na magoti hapa masaa 6, kuvunja tu.
Mi sijui Dani mimi kama nitaweza. Nyingine nasema kujenga uwezo mkubwa wa kufikiri.
Na pia nasema inawezesha vijana kuwa na mtazamo mmoja wa kitaifa, kwamba mnapopata training ile mnakuwa kama jeshi, unajua ni umoja. Kwa hiyo wanajeshi wanafuata amri, kwa hiyo inakufundisha wewe kuwa mtii na kutazama kama sisi ni kitu kimoja.
Ni kweli?
Na wengine wanasema ni kwa ujumla inaleta Ukakamavu na kujenga physical fitness. Ukitathmini wazee walioenda JKT au vijana na vijana wa siku hizi, wengi tuna mwili wetu na mazoezi au ni walegevu legevu? Ukitathmini
Wengi ni walegevu.
ni walegevu legevu.
Sasa hivi vijana hata hawana ule upendo na uzalendo wa nchi yao, kwanza hawana. Lakini kama wataenda JKT watakuwa na upendo na nchi na uchungu, hasira na nchi hapa. Wengi wamelegea legea, utakuta vijana wapo tu wamekaa, mtu kavaa tu mlegezo, yaani wapo wapo tu, no discipline, hawana hata ile kujua huyu Mtanzania au nani, hawapo katika hiyo hapo.
No discipline.
Lakini kama watarudisha JKT kweli kitu hicho ni kizuri sana. Mimi naipongeza serikali kwa hilo, shime tu lianze.
Wakati wa kuona Dani cartoon umefika, huyu wa jina wangu bwana. Tuone cartoon tufurahi.
Inaelekea Dani, wengi wana vichwa.
Tuna ubunifu ubunifu kidogo.
Eh?
Tuangalie cartoon alafu mada endelee. Cartoon za bwana Daniel tumeziona, sasa mada inaendelea.
Vijana wengi yani sasa hivi yani wapo wapo tu kama walivyo.
Wewe je, upo au?
Hata mi nipo kwa sababu ni kwamba hicho kitu sijakikuta kwamba kipo, lakini kingekuwepo mimi naona ningeshajichanganya saa nyingi kwenda huko.
Kwa hiyo unadhani unahitaji ukakamavu kidogo?
Nahitaji.
Kwa maana hiyo kuna umuhimu mkubwa wa kuirudisha. Kama unavyosema vijana wengi sasa hivi hawako fiti.
Wewe uko fiti au upo fiti?
Mimi niko fiti ile mbaya.
Kiasi mfiti.
Sio.
Yaani kwa sababu mimi mwenyewe najielewa, ndio maana nakwambia niko fiti.
Mafunzo umepata?
Sijapata mafunzo lakini
Nikikutupa wewe porini sasa hivi kutengeneza moto na mawe na nini vitu kama hivyo unaweza?
hapana, lakini kuna nitavyoweza vingine.
Haya.
Gongo la Mboto huko mabomu yalitokea. Sasa kuingia kuchimba maandaki nini, si kuokoa watoto, kubeba watu na kama scout wanavyofanya kubeba.
Sasa yale mabomu pamoja na mafuriko yote mimi nilikutana nayo, lakini Mungu alinisaidia na nilimudu baadhi ya mambo,
Lakini je, ungepata mafunzo?
ikiwa ni kuokoa watu na nini. Kwa hiyo nashukuru.
Mtu aliyevunjika mguu au mkono, unajua jinsi ya kumnyoosha na kuweka fimbo na nini?
Ndio maana nasemaje, vitu vyote huwezi ukajua, lakini kiasi
Kwa hiyo unahitaji mafunzo haya.
Kwa hiyo ni muhimu ya.
sasa kwa sasa hivi hiyo JKT nategemea, si lazima uende kutokana na umri. Kwa umri wangu nitakuwa mimi ni mzee sasa hivi.
Wakiruhusu.
Wakiruhusu umri wako?
Hujafika 40 wewe bado.
Mimi ni mkubwa sasa, kama wataruhusu mimi nitaenda na nitamudu.
Na kuna zoezi la kwanza kabla hujafika hata hiyo JKT. Tunaanza shuleni, kuna chipukizi. Tunakuja mtaani, kuna IOGT au scout. Kwa hiyo ukitoka katika chipukizi ukija kwenye IOGT scout wale, na imani utakuwa una moyo wa kuitaka hii JKT ili uende ukaijue zaidi.
Mafunzo.
Kwa hiyo ndio maana nikawa nasema somo la Mtanzania ili ajiunge inabidi aanzie chini. Kwa hiyo unamtaka kijana arudi kwenye JKT, lakini inabidi umuandae.
Kuanzia hata primary.
Yeah.
Ni kweli.
Sawa.
Hilo ndio ombi langu.
Vijana bado hayo mambo yapo, labda scout ya na mambo aliyosema brother hapo.
Mambo scout yapo mashuleni wameanzisha sana na bado yanaendelea.
Wewe umeshiriki.
Na wewe unashiriki? Eh.
Mimi scout.
Ah, very good.
Tofauti. Unaona hata na anapo.
Ndio maana uko hivyo.